Humu tu eti 2000 vimepelekea moto 35.
Vitoto vya 2000 vimekutana na vibabu vya 35. We uogopi?
Wewe uogopi?
We uogopi?
Vitoto ogopi. Vitoto vya 2000 vimekutana na mababu wa mwaka 1935.
We uogopi?
Oh, Yanga na waka ndodi ndodi yaani pila la leo tumewapelekea pila mafuta, pila pidiri.
We
Nazi zimepanda bei mpaka sasa hivi mshabiki wa Simba hata akituona anaona kama amemwona Pididi. Simuona hapa amechania shati.
umeona ile dangu? Edi, umeona kundi la kapu la magoli
Kundi la kapu la magoli na wenzake wamemchania Jaja baada ya kuona kapu la point 3 unapita pale, wakachana nguo, anataka tupiga ngumi.
na kutufanyia nguo zetu. Sio nakwambia, dada yangu, sio nakwambia, mpira sio vita.
Mpira sio vita.
Alafu sasa hivi mpira umebadilika sana.
Mpira sio vita.
Na ndio maana unaona sasa hivi hata Simba na Yanga.
Tunakaa pamoja.
Shabiki wa Simba anaweza kukaa pamoja na mshabiki wa Yanga.
Ya Yanga. Fresh.
Sijui umeelewa? Mpira unaisha kila ile njia unajua. Maana dakika za mwisho tunatoka majukwani tunapita zetu. Tunafika pale kwa kuwa wameona kapu la pointi 3 wanatuvamia na kutupiga. Huo sio mpira.
Shida nini jamani?
Poleni sana. Labda nadhani kipi ambacho kilichangia ninyi leo kupata pointi 3?
Shida nini? Sisi timu yetu ni bora kuanzia chini mpaka juu.
Ubora
Mpaka juu. Ndio maana tukakwambia tulivyoona wale watoto wanatuzoea, tukaweka mtego, tukasema tusiwafunge mapema, tutapoteza ladha ya dabi, tusubiri tucheze nao na wenyewe kidogo bujisifu sifu.
wajione na wao wapo kwenye michezo.
Tumepeleka peleka, alafu dakika za jioni 85 sijui na ngapi ile. Kitu hapa 86 anaitwa Babu akapiga cross chonganishi pale.
Nani Maxi pia Nzengeli.
Eti Nzengeli! Na akifunga Nzengeli aliingi lingine tena, ndio tutakuwa tumemaliza biashara.
Mama. Simba wanakula chuma.
Eh bwana, kwa hiyo Simba kama ukitaka kuifunga Yanga basi labda ibadilishwe jina.
Muumia sana, sana.
Sijui umeelewa, iitwe Sanda,
Itwe sana.
Nataka waandike barua kwa
ila sio Simba.